Nam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ni kukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika kipindi chetu cha simulizi za wajawema waliotangulia tutaangazia historia na maisha ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsy. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsy bila shaka alikuwa ni miongoni mwa wasomaji na wanahistoria wakubwa duniani. Anakumbukwa kwa sura ya tabasamu na tabia njema alizokuwa nazo. Daima alikuwa na kundi la watu waliotaka kumsalimia ama kuuliza maswali mbalimbali ya kidini. Sifa zake zilifika hadi Somalia, Cape Town na Malawi alikokuwa akifunza. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsy alihamia nchini Kenya kutoka Zanzibar kwa kuhofia serikali ya wakati huo. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsy alizaliwa Zanzibar mnamo tarehe 12 Februari mwaka 1912 kutoka familia yenye sifa ya ilmu. Sheikh Abdullah alisoma Qur'ani kutoka kwa Fatima Hamid Saidi mnamo mwaka 1854 hadi mwaka 1936, ambaye huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Amin bin Ahmed katika chuo cha kijiji cha Jongeani ambako Sheikh Abdullah alizaliwa na kulelewa. Katika ulimwengu wa Kiislamu wa Uswahili, shekhe huyu alikuwa ni maarufu zaidi kuliko wengine wote. Mchango wake katika dini ya Kiislamu ulikuwa ni wa kupigiwa mfano, haswa baada ya kuandika tafsiri ya Qur'ani iliyofahamika kama Qur'ani Takatifu, ambayo ilikuwa ni tafsiri ya kwanza kabisa ya Kiswahili iliyokubalika na wanazuoni wote. Msomi huyu alikuwa na bahati sana kwa sababu wakati wake Zanzibar ilikuwa na vituo vya ilmu vya Kiislamu vilivyokuwa na vitabu na wasomi wa hali ya juu kama vile Sheikh Abu Bakar bin Abdullah bin Bakathir, ambaye shekhe huyu alizaliwa mnamo mwaka 1881 na kufariki mnamo mwaka 1943. Sheikh Abu Bakar bin Abdullah bin Bakathir anakumbukwa pia shekhe huyu kuwa ni mwalimu miongoni mwa walimu wa Sheikh Suleiman bin Mbwana, ambaye ni mwasisi mkuu wa taasisi kubwa hapo Tanga iitwayo Zaharau. Lakini shekhe huyu Abu Bakar bin Abdullah bin Bakathir alikuwa ni mwanazuoni mkubwa katika nchi ya Zanzibar, ambaye ni mwanafunzi wa Sayyid Ahmad bin Abu Bakar al-Sumaiti aliyezaliwa mnamo mwaka 1861 na kufariki mwaka 1925. Shekhe huyu alikuwa ni msomi mkubwa aliyetambulika takriban kote Afrika Mashariki na Kati. Ulipofika mwaka 1922, Sheikh Abdullah Farsy alijiunga na msikiti wa Barza baada ya kuamrishwa kufanya hivyo na walimu wake ambao ni Sayyid Hamid bin Mansabe aliyezaliwa mnamo mwaka 1902 na kufariki mwaka 1965, aliyemfunza Risalatul Jamia.
Sheikh Hamid alikuwa ni imamu katika msikiti wa Forodhani na alifariki akiwa anatoa darsa katika msikiti wa Gofu. Sheikh Abdullah Al-Faris, mbali na kuwa hodari katika fani za lugha ya Kiarabu, lakini pia aliandika mashairi kwa lugha ya Kiarabu akiwa na miaka takriban 20 pekee. Hii ni kuonyesha uwezo wa ilmu ya mashekhe wa Zanzibar wa wakati huo. Sheikh Faris pia hakuachwa nyuma katika ilmu zingine mbalimbali na dini. Alikuwa ni mwanafunzi hodari kabisa katika masomo yake ya shule ya msingi na upili. Alijiunga na shule ya msingi mwaka 1924. Uwerevu wake katika masomo ulimfanya mwalimu wake wa Kiingereza ashindwe kujua kiwango chake cha elimu. Mwanafunzi huyu alimaliza masomo yake ya shule ya msingi kwa muda wa miaka 5 badala ya 8. Katika walimu wake mashuhuri wa shule alikuwa ni Sheikh Abdullah bin Ahmad bin Saif na Sheikh Abdullah Bari kutoka Al-Azhar University. Aliandikiwa kazi kwa muda wa miaka 20 na Sayyid Ali bin Humud. Sheikh Abdullah Bari alileta mchango mkubwa katika maendeleo zama za ukoloni kabla ya kuchapishwa kwa Qur'ani takatifu. Kama tulivyosema, Sheikh Abdullah Al-Faris yeye ndiye mtu wa kwanza kabisa kuitafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Tafsiri hiyo iliiga sana mfumo wa kitabu cha Jalalain, ambapo ilianza kuchapishwa mwaka 1956 na kufikia mwaka 1961 takriban juzuu 12 zilikuwa zimeshachapishwa. Kwa kukosa fedha, kitabu hicho kilichelewa na kutoka mnamo mwaka 1969 baada ya kudhaminiwa na Islamic Foundation. Sultani wa Qatar pia alitia mchango wake katika usambazaji wa tafsiri hiyo kwa kutoa chapa takriban 3,000. Katika miaka ya 1950 na mwaka 1960 kulikuwa na vuguvugu kubwa la Jamaatil Islamia lililopiga vita fikra na itikadi za Ahmadiyya. Vuguvugu hili liliongozwa na Sheikh Abdul Maudud, na Sheikh Faris pia alikuwa ni mwanachama mkubwa wa vuguvugu hilo, ila alikuwa na mfumo tofauti. Baada ya kumaliza masomo yake katika chuo cha ualimu TTC, Sheikh Faris aliingia katika kazi ya ualimu wa shule ya msingi mnamo mwaka 1932 na akadumu hadi mwaka 1947. Kupitia kazi zake za ubunifu na bidii, alichaguliwa kama inspekta wa shule za msingi za Zanzibar na Pemba kuanzia mwaka 1949 hadi mwaka 1952. Baadaye alichaguliwa kama mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kiislamu kuanzia mwaka 1952 hadi mwaka 1956. Sheikh Abdullah Al-Faris aliondoka katika Wizara ya Ilmu mwaka 1967 wakati alipokuwa mwalimu katika chuo cha ualimu.
Mwaka 1960 alichaguliwa kama kadhi mkuu wa Zanzibar, ambapo alikuwa kadhi kwa muda wa miaka takriban 7 hadi alipohamia Kenya baada ya vita kali vilivyotokea Zanzibar na kusababisha vifo vya wengi. Vita ambavyo viliweka historia na kuangaziwa Afrika nzima. Alikaribishwa Kenya na Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui. Sheikh Faris hapo hakuwa maarufu Kenya kama alivyokuwa Zanzibar. Sheikh Faris alichaguliwa kama kadhi mkuu nchini Kenya na Rais Jomo Kenyatta baada ya kupendekezwa na Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui, ambapo alikaa katika uongozi huo kwa muda wa miaka takriban 14 hadi alipostaafu mwaka 1980. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsy aliaga dunia Novemba 9 mnamo mwaka 1982 baada ya kuondoka nchini Kenya kwa muda wa miezi 8 alipokuwa ziarani Muscat huko Oman. Kifo chake kiliwasikitisha wengi, kwani alikuwa ni msomi aliyeacha athari kubwa na kumbukumbu Afrika Mashariki. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalie kaburi la mwanazuoni huyu liwe ni bustani miongoni mwa mabustani ya watu wa peponi. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadhan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kutembelea chaneli yetu katika YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Neema ya Uislamu, na pia usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe ili kuisambaza dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.